Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuanzia mwezi wa 8 serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA itaanza kununua mahindi ya wakulima na itatoa bei ya kununulia mahindi hayo ambayo itakuwa ni bei ya kiushindani na itamlinda mkulima nchini. Bashe amesema hayo wakati akizungumza na Mwananchi Digital katika mahojiano maalum na kuahidi kuwa serikali itanunua mahindi mengi na kuyahifadhi na baadaye kuyauza pale yanapohitajika.
Tunajua wakulima wameanza kuvuna mazao yao. Wameanza kuvuna mazao yao, wameanza kuvuna mahindi. Sisi kama serikali mpaka mwezi ujao wa 8 tutaanza kununua mahindi ya wakulima kupitia NFRA. Na tutatoa bei ambayo tutakayonunulia, ambayo itakuwa competitive na itakayomlinda mkulima vile vile. Tunajua kwamba prices ziko chini, kwa hiyo NFRA mwezi ujao itaanza kununua na tunaamini kwamba tutatoa bei ambayo itakuwa ni bei bora kuliko bei iliyoko sokoni ya mahindi. Lakini vile vile tuna sasa hivi taasisi yetu ya Bodi ya Mazao Mchanganyiko imeshaanza kununua, kwa sababu yenyewe inafanya trading, pure trading, kwa sababu ina compete na sekta binafsi, kwa hiyo yenyewe inanunua kwa bei ya soko sasa hivi. Lakini NFRA akiingia ataingia kwa bei tofauti kuliko bei ya taasisi ya CPB, na watanunua. Tuko kwenye hatua za mwisho za kupata fedha ambazo tulipitisha katika budget ili NFRA ianze ku aggregate bei ya kuanza kununua mahindi kutoka kwa wakulima. Na hivi sasa watu wetu wako field, wako Ruvuma, wako Rukwa, wanafanya mapping na survey ya kuangalia bei ambazo ziko sokoni ili tuweze kutoa bei ambayo itamlinda mkulima. Kwa nataka niwahakikishie wakulima wa mahindi kwamba mwaka huu tutanunua mahindi na naamini tutanunua mahindi mengi sana kupitia taasisi yetu ya NFRA ili waweze kuyahifadhi na tutayauza pale yatakapohitajika. Hela ya bajeti ni zaidi ya bilioni kama 14, 15. Lakini tunafanya arrangement na taasisi za fedha. Kama tumeshafanya maongezi na taasisi za fedha, tutatumia collateral management system. Tumeshaanza maongezi na banks kama CRDB ili waweze kutupatia fedha, NFRA waweze kuaggregate mahindi ya kutosha kwa kutumia collateral management system. Kwa hiyo ili naamini kwamba tutanunua mahindi mengi zaidi ya kile ambacho tumepitishiwa katika budget.
Kuhusu masoko ya nje, Bashe amesema Bodi ya Mazao Mchanganyiko itafungua maghala makubwa ya mahindi kwa nchi kama Sudani Kusini, Kenya na Kongo ili kuondoa adha ya nchi jirani kufuata mahindi nchini na badala yake wanunue mahindi hayo kutokea kwenye maghala yaliyowekwa kwenye nchi zao.
Kuhusu masoko nje, tumepata kupitia Bodi ya Mazao Mchanganyiko contracts, tunauza nchi ya Kenya sasa hivi na wameshakuwa katika hatua za mwisho kwa ajili ya signing na wameshapeleka mahindi ya awali kwa ajili ya trial. Lakini bodi yetu ya mazao mchanganyiko itafungua ghala kubwa katika nchi ya South Sudan, ambayo kwa muda mrefu sisi kama nchi tumekuwa tukisubiri watu kutoka Kongo waje Tanzania, watu kutoka Kenya waje Tanzania, watu kutoka South Sudan waje Tanzania. So what we will do sasa hivi tumeamua kwamba the best strategy ni kuanzisha maghala katika masoko ambayo tunayo. Kwa hiyo for trial tumeanza, bodi yetu ya mazao mchanganyiko itaanzisha ghala katika nchi ya South Sudan ambako tutakuwa tuna ghala letu kubwa la kuweza kupeleka mazao ya kilimo kule na kuuzia kule kule. Tutafanya hivyo hivyo katika nchi zingine katika miaka miwili mitatu inayokuja, katika nchi kama Kongo, nchi kama Kenya na maeneo mengine, kwa sababu sekta binafsi ndio tunataka ifanye, lakini always sekta binafsi inakwepa riski. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sisi serikali tutafanya, alafu sekta binafsi iweze kuja kufata huko baadaye. Yeah, South Sudan tunaanza mwaka huu na wamesha kwenda, wataalamu wamezunguka, wamekutana na wafanyabiashara wa South Sudan, wameonyesha interest, lakini tumeamua kuanzisha ghala la kwetu katika nchi ya South Sudan. Tutaanza kwa kukodi, alafu baadaye tutatumia balozi zetu, tutajenga maghala katika hizo nchi.